Pamoja na kutoa agizo hilo, Waziri Jafo wakati akikagua ujenzi wa kituo hicho unaogharimu zaidi ya bilioni 10 hadi kukamilika kwake chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia, amemwagiza mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Olesendeka kufanya uchunguzi wa kina juu ya thamani ya fedha inayotumika katika awamu ya tatu ya ujenzi huo ambayo itahusisha ujenzi wa kituo cha daradara, vibanda vya biashara na jengo la utawala unaogharimu zaidi ya bilioni 5.7. Amesema anashangazwa kuona kiasi kikubwa cha fedha kinatumika katika ujenzi huo na kumtupia lawama injinia mshauri wa mradi huo Injinia Didas Joseph kwa madai ya kukosa uzalendo wa usimamizi wa mradi wa serikali licha ya kuajiliwa na serikali.
Ninachotaka miradi ikamilike, wananchi wapate huduma vizuri. Point number 1, mradi huu umechelewa tokea 2000 na ngapi na 13. Ninachotaka by January 7 mradi huu nini umekamilika. That's point number 1. RC, angalia kama kuna hiyo wanaozungumza kwamba wamefanya variation nini, hizo variation ni zipi, mmeshift kutoka na wapi? Maana inawezekana ukahamisha goli tu, sawa? Bila kuelekeza goli hilo limekaa wapi, watu wafunge vizuri, sawa? Utamweleza RC kwamba mmetoa hapa position hii, mmepeleka 1 2 3. Tunachotaka at the end of the day hapa tuone value for money, fedha yetu tulioiwekeza hapa yote ipatikane. Naomba niwaambie miradi ninayosimamia mimi sitaki mchezo hata kidogo. Mara nyingi sana washauri wana negotiate na wakandarasi. Yaani mna negotiate kwa hiyo mna compromise. Ukisha compromise maana client sisi ambao tunatarajia tunakulipa wewe, hatuwezi kupata value for money. Kwa hiyo kazi yako kubwa RC, wewe hapo shughulika nalo hili jambo.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Olesendeka anasema licha ya kufikia hatua nzuri katika utekelezaji wa awamu ya kwanza na ya pili, lakini bado kumekuwa ujenzi wa chini ya kiwango kwa kuwa kumekuwa na nyufa nyingi katika majengo na eneo la parking, hali ambayo inaonyesha mradi huo uko chini ya kiwango na kuahidi kujipa muda wa uchunguzi zaidi ya kubaini madudu yaliyotendeka.
Ulipaswa kushauri kuwekwa kwa expansion joint kila baada ya distance moja. Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoniagiza, naomba nikuahidi tu nitafanya na ripoti ninayo hii hapa. Na total sum ya contract umemwambia waziri ni shilingi ngapi?
Ya mradi wote
Ya mradi phase 3.
phase 3 5.7.
5.7.
Yes.
5.7 hii ni inakuja kwa kujumlisha mahesabu haya kuanzia preliminaries na general matters, njoo kwenye main building, njoo kwenye pavement, njoo kwenye police, njoo kwenye shop, unajumlisha Mheshimiwa Waziri, ndio unapata total sum ya 5.7. Agasti walipokuja hapa walipewa taarifa ya kituo cha polisi kwa kosti hizo milioni 340 na kitu. Leo kama hizo hela wamebadilisha, wamezipeleka wapi ili hii total sum iendelee kubaki kwenye eneo hili? Mmezihamisha upande gani?
Akifafanua sababu iliyopelekea kutokea kwa nyufa hizo na hatua zilizochukuliwa, injinia mshauri wa mradi huo Didas Joseph amesema ni kutokana na msingi kutowekewa expansion joint.
Ni ablution block kuna cracks ambazo zilikuwa ni kwenye kiuno cha nyumba. Zile crack ni kwamba zinatokana, tuliweka ile DPC. Ile DPC ile karatasi, maana yake ni kwamba unapokuja kupiga plaster ile DPC unakuta kwamba haiungani na ile ukuta vizuri. Lakini tumetreat vizuri, imekaa vizuri sasa hivi.
Ngoja.
Kuna nafasi ambayo iko pale, tunaongeza maduka 36 ambayo tumefanya revising ile saving ambayo iliyopatikana yote pamoja na ile contingency. Tunafanya addition ya maduka 36 pamoja na access road ya barabara ya nje.
Pamoja na hayo, Waziri Jafo ameagiza ifikapo Januari 7 mwakani kituo hicho kiwe kimekamilika na kukabidhiwa ili kianze kutumika. Kutoka katika stendi mpya mkoani Njombe, mimi ni Amiri Kilagalila.